Na ni mapenzi ya uhakika, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man ahabba fitrati falyastasinna bisunnati wa inna min sunnati an-nikah, yule yoyote atakaokuwa apenda mwendo wangu, apenda mambo yangu. Fitra ni maumbile, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani kutuelezea fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia ni maumbile ya kwa mwanadamu yapatikane, la tabdila li khalqillah. Na yoyote endao kinyume na mipangilio aliyoipangilia Mwenyezi Mungu hana budi kupata matatizo, hana budi kupata shida, hana budi kupata tabu yoyote. Sababu kubwa ya matatizo ni kwenda kinyume na mipangilio alokupangilia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalul a'la. Kuna watu wamemiliki magari, kuna watu wamemiliki vyombo vya elektroniki tofauti tofauti. Yoyote atakachokitumia kile chombo kwa kinyume na mafundisho aloweka alokiunda kile chombo, kisha asilaumu ile kampuni. Gari umeambiwa ya petroli, useme ya diesel hutembea, na hii ni gari kama ile ina matairi manne, ina engine pengine na jina yafanana, hii cruiser na hii cruiser, tia diesel itakwenda hivyo hivyo. Tutakwambia alotengeza amepangilia mpangilio kwa gari hii haiwezi kwenda ila kwa patroli. Ukiitia diesel utakuwa umebadilisha mpangilio wa mwenyewe alopangilia. Kwa hiyo na sisi ni khalqullah, yoyote atakao kwenda na kinyume na mipangilio alotupangilia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima apate matatizo. Na ya reti ingekuwa kuharibika mashini tu ukanunua nyingine, lakini pengine ni kuharibika dini. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo moja katika mipangilio ambayo tumepangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii ndoa. Kwa hiyo yule anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayempenda kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa apenda zile sunna zake, na katika sunna yake ametuambia ni ndoa. Ukijiona wewe hupendi ndoa, kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomwambia sahaba mmoja, una mke wewe? Akamwambia sina. Na wewe unao uweza? Akamwambia naam, ninao uweza ya Rasulullah. Akamwambia chagua mawili, fanya tu yafanyao sisi, au kuwa kama manaswara wa Kristo ujiunge na wao, lakini kwetu sisi hakuna mambo ya yani mambo ya kukaa bila kuoa, ati mimi nitashika ibada sitaki ndoa. La, haikuwekwa katika Uislamu. Kwa hiyo moja katika sababu za msingi ambazo kwamba zinasababisha watu kutokuwa na wake, waume kutokuwa na wake, wake kutokuwa na waume, ni kutopenda sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika sababu zinaokithirisha kupatikana, nitazipita kwa haraka haraka manake urongo nikianza kuzichambua kwa tafsili pia litakuwa ni darasa ni refu, na ndoa tumezoea yallah kuozeshana, kila mmoja una haraka. Ikiwa ndefu ndoa huwa ilikuwa miskini bwana harusi huwa hana haraka, ungojea tu kisha kusema kabil tu haraka huanda hapo. Lakini sisi tulokuja kwake kumsindikiza yeye katika hili jambo ndo huwa tuna haraka, na mimi nitazipita kwa haraka haraka. Azu shababi ani zawaji, mabarobaro kupiga vita ndoa. Na wana misemo siku hizi wanasema, ya nini ununue ng'ombe ikiwa maziwa yapata bure? La haula wala quwata illa billah. Na nikisema barobaro sikusudi barobaro yani ni kijana wa kiume ambaye hajaoa au kijana wa kike ambaye hajaolewa. Wewe kweli mumin billah, wewe ni Muislamu, uwezeje kuwayakubali maneno kama haya? Haya ni maneno yaweza kukutoa kwenye mila ya Kiuislamu. Uislamu haukukwambia maadamu kuna jambo waweza kupata haramu huna haja kuitafuta halali. La, imekukataza haramu, na hasa katika ndoa, katika masala ya baina mume na mke, madhambi aina yoyote, kitu chochote huwezi kukifanya ila upitie marhala tatu: marhalatul idrak, kisha marhalatul wujdan, kisha ya tatu marhalatun nuzuu. Mwanzo ujue kuna kitu fulani, hii yaitwa marhalatul idrak.
Kisha marhalatul wujdani, ukitamani kile kitu, kisha ndio sasa ukifanye. Dhambi yoyote marhala mbili hupatilizwi. Lau ukasema lile gari zuri ntamani niliibe, mwanzo umejua kuna gari kisha ukatamani, sema natamani niliibe, bado hujapata dhambi ukiliiba. Umemwona mtu ameingia msikitini na viatu, vile nikiviiba mimi vitanifaa siku ya Idi, bado hujapata dhambi mpaka uviibe. Kwa hiyo marhala tatu katika dhambi zote hupati, ila unapofanya lile jambo ndo waipata. Ila masala ya baina mume na mke, kwenye first step wapata madhambi. Kule tu ule ni mwanamke, basi hufai tena kuendelea kumtaka kumjua muwasafatiha, kumjua sifa zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitukataza katika Qur'ani akatwambia, qul lilmu'minina yaghullu min absarihim. Mahala ikiwa ni mume na mbele ni mke, tumeambiwa mume funga macho na mke funga macho. Kufungua macho tu haijaja masala kuwa nimemtamani au kumtamani, kule kumtazama kama yeye ni mwanamke au yeye kukutazama wewe kama wewe ni mwanamume ni haramu, tumekatazwa. Angalia jambo lilivyokuwa zito. Kwa hiyo Muislamu anaposema kwamba mimi sina haja ya kuoa maadamu huweza ukapatikana, na ndiyo hali iliyo. Wakati wa maswahaba zina ilikuwa tabu kwa sababu walisahilisha ndoa. Wakati wetu ndoa zina imekuwa rahisi kwa sababu ndoa tumeifanya tight. Ndoa ni ngumu. Muone kijana halali ukwambia mbio, wenda mbio kwa ajili ya nini? Akwambia nataka kuoa. Kwani kukuoa kuna gharama gani jamanini? Uislamu gharama zipi umeweka mpaka ikawa ndoa itakuwa ni ngumu? Kwa hiyo mabarobaro haswa au watawaso kwa mabarobaro, kuna watu wengine hapa watamani wawe na wapili na watatu, lakini haswa ukiwa na ukishakuwa una mke mmoja ushafanya kosa la jinai kwa wanawake wote ulimwenguni. Ni taabu sasa, na ni masala tutakuja kuielezea. Kwa hiyo jambo la pili ni mabarobaro kupiga vita ndoa, kuona ndoa ni jambo gumu sana, halipatikani, afadhali bila ndoa utaweza kupata. Hii ndio yasababisha ubachela uenee. Jambo jingine, muwasalatu dirasa, kusoma. Tumefanya masomo ni kiegezo kigumu sana, yaani kwa maana asomaye hafai kuoa, asomaye hakuwekelea kuoa. Lakini la kushangaza, asomaye hupendana, sawa mwanamume sawa mwanamke. Kwa nini waweze kupendana kwa haramu wasiweze kupendana kwa halali? Ni mafundisho gani yaloteremshwa ya kuwa ukisoma hustahiki kuwa na mke? Ilikuwa waambiwe asomaye hapendi, sawa, lakini asomaye hupenda, asomaye haowi. Hii ni mantiki ambayo kwamba ni ya makosa sana. Na leo hizi kanuni za kitwaghuti zimezidi kufanya mambo yawe mazito kwa kuweka kwamba kijana yoyote aliyokuwa skuli akitiwa mimba, kosa kwa mtiaji mimba. Imekuwa wanawake hawasikii tabu kwa sababu yeye atatiwa mimba, atatafuta walomtia ndio atiwe ndani. Na ilikuwa ni iwekwe kinyume, mwanamke yoyote aliyoko kwenye masomo akitiwa mimba ndani. Mi huambia wanawake, ingekuwa sisi wanaume tutiwa mimba, hakuna mwanamume angezaa mwana haramu. Lakini wajinga ni wao. Hii ndio ukweli jamanini. Mate mtu hawezi kumiza kwa bahati mbaya. Kuna mtu miza mate kwa bahati mbaya itakuwa manii? Hebu tuseme ni ukweli. Lakini hizi kanuni za kitwaghuti zikaja zikamwekea mwanamke, wewe kijana usiogope, wewe fanya starehe, ukitiwa mimba wewe utasema bahati mbaya, na alokutia mimba atatiwa yeye ndani. Ingekuwa wewe msichana ukitiwa mimba ndani, ungeangalia, hebu na waweke tu mwaka mmoja waangalie, kunao mtoto wa shule atatiwa mimba, ajua mimi nikitiwa mimba ndani hakuna kesi, lakini atiwao mimba hana makosa, anaitia mimba ndo mwenye makosa. Hapo hii ni dhulma ya wazi. Huwaje wewe mtoto wa shule mpaka ukafikia wakati wa kuweza mpaka kuweza kukubali kitendo cha ambacho kwamba chasababisha kutiwa mimba? Nini aliambiwa katika fikra yake?
Ukisoma mambo ya kuolewa sasa usifikirie, lakini hakuambiwa ukisoma usifikirie mwanamume, au wewe mwanamume ukisoma usifikirie mwanamke. Tukawadhulumu kwamba tumewakataza ndoa, tukawahalalishia mapenzi ya haramu. Na wako Waislamu pia namna hiyo huambia watoto wao, hey, mambo ya kuoa angalia, focus kwenye masomo yako, na yeye ajua ana mpenzi. Ilikuwa ni makosa. Kwa hiyo masomo ni moja tumeweka ni kiegezo, na saa ingine huwa ni kiegezo cha mwanamke kutoposwa, kutotaka kuolewa. Nakumbuka kuna mwanamke ameandika makala, yeye ni daktari wa kizazi, ni daktari wa watoto. Huyu amesomea mpaka akamaliza hizo makaratasi ya kupatikana kina PhD, mpaka amefika mwisho, mpaka karatasi hakuna tena ya kuandikiwa. Sasa kila atakaye kwenda kumposa akiangalia, mimi certificate yangu ya 8, ule ana makaratasi, manake akituma mtu akaenda kule hospitali yake imea certificate, he, atanikubali mimi? Sasa kila mmoja haendi kujaribu, yuogopa kwa kile kisomo alokuwa nacho. Yule mwanamke akakaa miskini mpaka akafika miaka 50. Siku hiyo akaja mama mmoja ana watoto. Mwanamke kama huyu Mungu alimbahatishia amezaa pata 4, na kila pata mmoja amezaa watoto 4. Mashallah, alikuwa na mume mbegu nzuri. Huyu mama akawa yualia, yuamwambia huyu mwanamke, natamani unipe na mimi mtoto mmoja nikupe hizi certificate zote, natamani na mimi nisikie neno la sauti yaniita ikiniambia mama. Hizi certificate zote hazioni thamani kama neno la kulisikia kwa mtoto la muita mama. Kwa hiyo angalia huyu ni kitu gani kimemkosesha kuolewa, ni zile certificate zake. Kwa hiyo jamanini, yasiwe masomo ni pingamizi, ni kinga ya kufanya watoto wetu wasioane. Kadhalika tarakumati ahdath sabiqa, saa ingine mwanamke au mwanamume hupatikana na matatizo katika wakati wa ubarobaro wake au wasichana wake au katika kulelewa kwake. Kijana wa kiume akampata mama kasia, mama ana tabia ya ghilza ngumu sana, mpaka akaona ndivyo wanawake. Na ajabu ni kitu kimoja, wengi hujua huu msemo lakini hawautabikishi kwa wengine. Hukwambia don't judge the book by its cover, yani kitabu kile kitabu kile kile chenye cover lile lile, lile cover lisikupe ukasema jina ni hili, kitabu kiko vipi? Fungua ndani uangalie, ndo utaweza kukijaji. Kitabu ni kile kile, cover ni lile lile, hufai kukijaji kiliomo ndani kwa yaliyomo nje. Je, kile kitabu kimoja na vitabu vingine? Leo matatizo tulionayo, anayekosewa na mwanamke huwa hukumu wanawake wote. Wanawake hawa mtola wao ni mmoja. He, halokwambia mtola wao ni mmoja ni nani? Yani amepata matatizo kwa mamake, basi akatukia wanawake albatta, wanawake kabisa, hataki kusikia ismu ya mwanamke kwa yale matatizo yalopitia kupitia kwa mamake. Kadhalika mtoto wa kike amepata matatizo ima kwa babake au kwa ndugu yake wa kiume katika malezi, akatukia ismu ya kiume. Ikawa wewe ukimtajia kuolewa huona kama wamtajia sijui kwenda kufanya jambo gani, kwa sababu atakwenda kupambana na nani? Mwanamume. Hii ni moja ambayo kwamba yatakiwa wabadilishwe ile psychological walonayo ya kuwa kila mwanamume ni kama babake na kila mwanamke ni kama mamake. La, hawafanani. Kadhalika hutokea kwa wamezoana, meoa hakupata mke, mepata jini, meolewa hakupata mume, mepata jini. Kawa basi alipopata talaka au alipoata, alhamdulillah, basi tosha, sirudi tena, sitapiki karamba matapika yangu. La, ndoa haina makosa. Wanandoa ndo wenye makosa katika ndoa, lakini ndoa haina makosa. Mwenyezi Mungu hawezi kuweka jambo likawa lile jambo lina tatizo ndani yake. Wenye kulifanya lile jambo ndio wenye tatizo, lakini ndoa yenyewe haina tatizo. Kadhalika Atazwij bitartib, na hii iko sana kwamba alozaliwa mbele lazima aoe mbele au aolewe mbele. Na sasa huyo aliyoko mbele hatakiwi endapo kuposa, hatakiwi au hatakiwi, kila ajaye kuposa hamtaki yeye. Na kuna wazazi wana kaida hini, alozaliwa kwanza lazima aolewe yeye, lazima, hatukubali. Ukija ukwambia mimi namtaka yule mdogo wake, ndo kuozeshe huyu, kuna mkubwa wake mwanzo ametangulia, ukitaka tukoze, mimi namtaka mdogo, wewe watakunilazimisha kunipa mkubwa, pangine mkubwa mnene, yeye ataka mwembamba, pangine mwembamba, yeye ataka mnene, wewe utakumlazimisha. Hili pia ni moja ambalo kwamba lasababisha watoto kutooa au watoto kutoolewa, kwamba mkubwa hakubaliwi, mdogo hakubaliwi kuoa mpaka msubiri ndugu yake, pengine ndugu yake mwenyewe fikra zake haziko kamwe katika kuoa. Pia tutaka tuliangalia kwa makini. Kadhalika alhubbu shadid baina alaqaribi, saa ingine huinukia mtoto akapata mapenzi mpaka akaona kwamba mimi nikienda nikiolewa sitoyapata mapenzi haya niyapatao kwa wazazi. Au mtoto wa kiume, mimi nikioa sitoweza, mamangu mpaka leo mimi jana kubwa nimebalighi hunilisha, mke wangu kweli atayaweza haya? Mamangu mpaka leo hunipigia pasi, mamangu leo mpaka leo hunifanyia kadhaa na kadhaa. Yani amepewa mapenzi kiasi cha kusawirisha kwamba mapenzi haya huwezi tena kuyapata, ima labda kwa hurilaini peponi, lakini duniani mimi hata nikifanya kosa kulaumiwa kwangu huambiwa mwanangu, sitolewi sauti, yani hayajaliwa ule mtoto kwambia we mbona ufanya kitu fulani, aogopa sasa asende kwa mume, pengine ikawa mume hoyo, pengine mume wa kupiga haswa, au asende kwa mke ikawa mke hoyo wa kutukana haswa, yeye kwao hajajaliwa. Haya mapenzi haya ndo yamfanya akachukia kuogopa kuondoka ndani ya ndoa. Yatakiwa wazazi wamuelezee kwamba sisi ni wazazi, pata utakaye kukupenda hawezi kukupenda kama mzazi. Hakuna mapenzi yasokuwa na mukabili ila mzazi. Hakuna mke akuthamini atakavyokuthamini, haifiki mahala kama mzazi kabisa. Na ningewapa ushahidi, lakini tuendelee tusikize na nyingine. Kadhalika hajrul fatati ala qaribiha. Kuna watu husema huyu binti yangu nataka olewe na mtoto wa ndugu yangu. Kumbuka, yani ambuki mtoto kumwekea katika familia yao. Na jamanini, nimalizie hapa, ziko nyingi, lakini inshallah na kwingine tutaziendeleza. Jamanini, wateni niwaambie ukweli, yoyote ambaye ataka binti yake asiolewe ila na familia yake, hakikisha binti yako hatowajua ila familia yako. Wewe binti yako akitoka kwenda skuli hupanda tukutuku na mwingine, wakaenda pamoja skuli, hoko skuli huketi na mwingine, breki huketi na mwingine. Na wajua, tujueni watoto siku hizi wamekuwa yani wafanya interview, wawafanyia wanaume interview, hupima so kwambia niko bado tuko kwenye negotiate. Wewe humpangia na yeye hufanya nini? Hujipangia. Siku ukija wewe ukasema, mwanangu, asante sana umenisikiza siku nyingi, kuna na moja tu natamani na hilo ulikamilishe. Lipi baba? Na yule khazani yako nataka, tulisema kitambo kuanzia mlipozaliwa, inshallah nyinyi ndio tutawaoza. Mume ana wake na mke ashapanga wake, alafu nyinyi wazazi sasa muko katika kazi kutaka kuwalazimisha. Hapa ndipo patokea hapo matatizo. Ukaona mtoto ameoa mke mwili, lakini roho yake iko kwa mwingine. Hata akitaka kwenda nyumbani mwanzo hendi mpaka asiliane na mwingine, ndo akienda nyumbani na akienda amechoka ataka kulala. Na mke kadhalika huomba Mungu mume asiye nyumbani mwanzo asiliane na mwingine, akia mume mkuingia tu walale. Sababu ni kwamba hawa tuliwapa nafasi wakajuana na ambao sio twawataka sisi. Hakikisha wewe una mtoto wako hutaki aolewe ila na fulani, hakikisha hamjui ila fulani. Usitukue wewe wakati wako ukasema mimi babangu alinambia tu tumeshakuposea fulani. Jiulize mwanzo, wewe ulikuwa wajua asokuwa wewe fulani? Utakuta jawabu la, nilikuwa sijui.
Kwa hiyo ikawa yoyote ule uwete wao, kama Waarabu wasemavyo, zikizimataa wanawake wote wazuri, maanake hujui sasa huyu ana rangi gani, ana rangi gani. Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa hujui mwanamke ule uwete wao, sema ah, hurleni huyu, hujawaona wengine. Lakini leo tuulizeni watoto wetu, waona watoto wakicheza, waona watoto wakitembea, waona watoto wakiacha mili yao wazi, wasoma pamoja na wao, wazungumza na wao, wachati na wao. Leo kisha mimi baba na mke wangu twakachemba ati twampangia fulani na fulani. Mwishowe akikusikiliza sana atakubali, lakini mara nyingi atakataa, itabaki na mimi sikuozeshi umtakae, mtoto abaki kuwa ni bachelor. Kwa hiyo maashara alhadhirin, tuangalie ni njia gani. Wallahi tusione tumekusanyika wengi hapa katika nikaha, tushukuruni Mwenyezi Mungu kwamba si sunna talaka tualikane, lakini ingekuwa talaka nao ni sunna watu waalikane misikitini kama yeye alikuwa anavondoa, basi tungeona kwamba watu watana sana. Lakini tushukuru kwamba talaka waweza kumalizana wewe na mkeo, lakini ndoa huwezi mpaka uozeshwe. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie ndoa hii ni ndoa njema, awape masikizano mema na ilete natija njema, na ambaye hajaoa Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, na ambaye hawajaolewa Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Atakaye wa pili na watatu na wanne atumie ile ile njia ya kwanza.